Mchungaji, uko sawa?
Yeah, sijambo, nashukuru.
Asante sana.
Naam, naam, naam.
Sasa mchungaji, kuna watu ambao ningependa uwahudumie.
Naam, naam.
Na tunarudi pale kanisani kwa sababu mimi nimekuja kugundua kwamba kanisani tumeenda, tunasema tumeokoka, tumefunga, tumepiga makesha, lakini kuna mahali kwingine unapata ya kwamba tunakosea sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Eti mimi nimeajiriwa mahali, ukiajiriwa mahali unajua uko chini ya mdosi.
Mhm. Yes.
Wewe unakuja na ujuaji mwingi na unajifanya kwamba uko too anointed, eh?
Too anointed.
Unaweza ukafanya kazi vile unataka, unaweza ukajibu mdosi wako vile ambavyo unataka, ukaingia kazini ukiwa umechelewa, sijui ni muujiza gani utafanyika.
Mhm. Mhm.
Unafaa kuingia kazini saa 2, wewe unaingia saa 3, pole pole tu, mara excuses za hukuingia kazini, nilikuwa nimeenda kuhubiri, nilikuwa mkesha.
Mhm. Mhm.
Ni nini hiki kinakufanya uone kwamba umeokoka sana? Kwa hivyo unaweza ukafanya tu kazi yako vile unataka, unajua wakubwa wako ukawajibu tu vile unataka.
Mm. Mm.
Is this wisdom ama ni kitu gani hiki?
Mm. Ah, ni pride.
Pride, eh?
Unajua pride ni kama unakunywa sumu alafu nataka mimi nikufe. Anytime
Ehe.
una develop kitu kinaitwa independent spirit, ile ambayo inaona kwamba like I don't need him or her, I can do better.
Oh, oh.
That is pride. Anytime you feel like what you have is better than what mtu mwingine ako nayo, that is pride.
Ah. Ehe.
Anytime you feel like after all they need me, I don't need them, there's pride. But there's something you need to know.
Mhm.
God blesses you based on the responsibilities handed over to you. If you become faithful to the things Mungu amekupatia, God will entrust you with much more in the future. But if you fail, maana kuna somo ambalo tutakuwa tunaongea hapa siku nyingine kuhusu test, aina ya test.
Mhm. Mhm.
If you fail the temptation or the responsibility given to you now, God will never trust you with much more.
Mm. Kweli.
In fact, what happens? Anytime you become pride, ni kama unakojolea yule mtu ambaye ako chini ya ngazi ukiwa juu. Hiyo ngazi itaondolewa, utajua vile utashuka, utajua vile utashuka.
We? Ndio. Ngazi ikishaondolewa utajua vile ambavyo utashuka.
Ukipanda ile ngazi, tafadhali heshimu wale wako chini, maana mbwa hupita ama ng'ombe hupita na kamba na ikavuta hiyo ngazi ikaiangusha, na ulikuwa umeenda peke yako.
Mhm.
Usidhania kwamba lazima mtu akuwe pale kutoa hiyo ngazi.
Mhm.
Mbuzi anaweza pita pale na gonge ngazi ianguke, utajua vile utashuka.
Ni kweli. Na haijalishi hata kama wameokoka walio chini yako ama hawajaokoka. Maana
Sikia, ukitazama miguu ya mkamua ng'ombe hautakunywa maziwa.
yeah.
Sometimes Mungu atakupatia viongozi ambao ukiwaangalia unaona ni kama you look better than them.
True.
But do you know why? It's a test. Respect, honor, pray for them the way they are. It shall be well with you.
Kabisa. Asante sana. Thank you.
Amen.